Iliyoandikwa vizuri, imechanganuliwa vizuri na imeeleza, hata kama mimi nilihusika kutowajibika, wanitaje tu. Hatuwezi tukaacha likapita hivi hivi. Sasa ndugu zangu, ni vizuri katika hili pia tukaendelea kuelezana ukweli kwa upande wa serikali na sisi wenyewe pia. Ajali za namna hii Tanzania sio ya mara ya kwanza. Imetokea pia mkoani Mbeya, eneo la Mbalizi, na tulipoteza makundi ya Watanzania. Sasa lori limeanguka hapo mjini. Naomba niwasihi sana Watanzania, iwe gari dogo, kubwa, la abiria, la mizigo, iwe limebeba mafuta, pale ambako mnaona linaanguka, tusitumie nafasi hiyo kama fursa. Twende tukaokoe kwanza binadamu walioko pale. Narudia tena, iwe imeanguka gari dogo, gari la abiria, gari la mizigo, gari hilo la mafuta, tukiona ajali za namna hii kwa namna yote ile imetokea, jukumu letu sisi kama binadamu, kama raia, twende tukaokoe uhai wa binadamu wenzetu aliyoko kwenye chombo hicho kilichopata ajali. Nadhani ujumbe mmeupata kwamba si vyema tukakimbilia vitu badala ya watu, twende tukaokoe watu. Tunasikitika sana kwa yaliyotukuta sote pamoja, hata sisi upande wa serikali tunahudhunika sana kwa kuwapoteza Watanzania. Lakini sasa tuendelee kuwa na matukio haya namna hii kama pia mafundisho kwa huko baadaye. Ndugu wananchi na Watanzania wote, kama ambavyo nimeeleza, maelekezo au salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais, kwa tunaendelea kuhakikishia kwamba jitihada hizi za kuokoa wenzetu waliopata majeraha zinaendelea vizuri. Wakati helikopta ikiruka huku hizi mbili, mimi nimekutana na ambulance 4 barabarani. Kwa jukumu letu sote sasa, kwanza tuwaombee marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho zao mahala pema. Lakini mbili, tuendelee kuwaombea hawa waliopata majeraha. Tuwaombee sana madaktari wetu wafanye kazi ile kwa moyo ule ule walioonyesha toka jana ajali hizi zilipotokea. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru sana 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 Ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa kinachoongozwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama akiwa na mkurugenzi wake na timu yake. Walipopata taarifa walikimbia mara moja.